Yes, mambo vipi mtazamaji wa Star Extension? Karibu kwenye Bongo News na hapa tunaongelea tuzo za Trace Music Awards ambazo zimefanyika tarehe 26 pale visiwani Zanzibar, na of course ni tuzo kubwa sana, ni miongoni mwa tuzo ambazo zinafuatiliwa sana barani Afrika, lakini pia na nje ya mipaka ya bara hili la Afrika. Na mwaka huu waliamua kuleta Zanzibar, na of course ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa Tanzania kwa sababu ilikuwa inatufanya hata utalii wetu wa ndani uweze kufika sehemu mbalimbali na wajue kuna sehemu ambayo inaitwa Zanzibar, au sio? Kingine ambacho watu wamekiongelea sana kwenye hizi tuzo ni kulingana na performance ya wasanii ambao walipanda pale, ni kama ilikuwa down sana, na hii yote ukiangalia ratiba vile ambavyo ilikuwa imearrangiwa na watu ambao wanahusika na Trace haikuwa poa, kwa sababu baadhi ya wasanii walipewa dakika chache sana za kuperform pale, kitu ambacho kilifanya baadhi ya vitu visifanyike kwa usahihi kama ambavyo wao walikuwa wamekipanga, na pengine na ndio maana msanii Alikiba King Kiba kutokea Tanzania hakuweza kuperform kulingana na namna ambavyo alifanyiwa treatment haikuwa nzuri kulingana na wadau wa muziki wanavyosema. Nimekuwekea hapa Juma Lokole ambaye ameongelea kwa kifupi namna ambavyo kitu kilichomfanya Alikiba asiperform kwenye show hiyo. Kingine.
Mambo vipi? Jamani, nataka kulizungumzia swala la Trace Music Award. Kwa nini msanii Kiba hajaperform kwenye tuzo za Trace siku ya jana? Watu wengi wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Nimepata kutoka kwenye chanzo changu cha kuaminika kilichokuwepo huko Zanzibar, na ni mmoja wa mratibu ambaye alikuwa anasimamia pale na Trace wenyewe. Issue ilikuwa hivi. Kila msanii alipewa dakika 5 za kuperform stejini, na ndio maana Marioo pia alipewa dakika 5. Yaani unaimba wimbo mmoja unashuka. Kama mlichunguza vizuri na mlioangalia ile show ya jana, Marioo alivyoshuka kwenye concert alimwachia yule BN, sijui BN yule Mkenya, naye akaja akapiga live zake pale, alikuwa ashaandaa. Yaani ni vitu vya haraka haraka, hutakiwi kupoteza muda kwa sababu wasanii ni wengi, alafu kwa walikuwa nje ya muda, show ilichelewa kuanza, tuzo zilichelewa kuanza, walipanga kuanza saa 1 wamalize saa 6 ili kuwahi mkondo wa maji usije. Lakini end of the day kuna mistake ilitokea, wao wenyewe Trace wanajua, wakaamua kuanza saa 3 mpaka saa 8. Umeona? Na hapo wenyewe show ilikatishwa, Ali alibadilisha gauni, hata hakupanda tena stejini, show ilikufia hapo. Na ndio maana unavyoona tuzo sasa hivi zinatoka mtandaoni, watu hawakwenda pale kutoa, waliochukua ni wachache tu. Issue iko hivi. Alikiba alienda hadi pale, muda ulipofika, ulivyokaribia kufika, Alikiba aliambiwa na watu wa Trace kwamba tunakuomba usiperform live band, perform kawaida, kwa sababu unachotaka kukifanya tumeona kwenye rehearsal yako kitakupotezea muda, kwa sababu hata Fally Ipupa, kama mlichunguza, hata Fally Ipupa tulimzimia mic, Fally hakumaliza, alikatiwa, alizimiwa mic akasema. Na ndio maana kama uliona hata Fally Ipupa wakati ana perform alizimiwa mic, umenielewa? Alivyoambiwa hivyo Ali alisema, akakataa, mimi siwezi kuperform bila vyombo, kwa sababu alitaka kuweka ile makidigidigi, yani mama hivyo, na madensa kina Angel Nyigu walikuwa washajiandaa kabisa kwenda kuperform na vitu kama hivyo. Walimuomba, na sio aliombwa yeye peke yake, waliombwa wasanii wengi ambao kwenye rehearsal walionekana performance yao ina vitu vingi sana. Msanii ambaye alipewa muda mrefu ni Diamond, alipewa dakika 15 pamoja na Rema. Ndo alipewa dakika 15, lakini wasanii wengine wote walipewa dakika 5 5 5 5 5 5 hivyo. Umeelewa? So Alikiba alikataa, akaondoka zake. Umeona, akasusa kama ni hivyo, hamtaki niimbe live band, si akaondoka zake. Na Trace nao wakavimba, wakasema, wakajiuliza, wakasema, "Who are you by the way? Okay, go." Kwa hiyo kuna mvutano baina ya waandaaji wa Trace pamoja na Alikiba, alisusa akaondoka zake. So by the way, hongereni sana kwa wote mlioshinda, wa dada zangu, kaka zangu wa Tanzania ambao mmechukua jana tuzo. Diamond Platnumz, hongera sana my boss. Msanii wa kimataifa, yani tuzo kubwa sana. Hongera kwa Nandy pia umechukua tuzo, msanii wa kike wa Tanzania. Kazi nzuri. Ni hao ambao nimewaona wameshinda tuzo. Performance zilikuwa nzuri by the way, ila tu.